Kazi ya Mungu. Biblia inasema katika Revelation chapter 22 verse 12, "Behold, I come quickly, and my reward is with me to give every man according to his work." Ukifanya kazi ya Mungu, there is a reward. Kuna mema yanakuja katika maisha yako. Every one of you here ambaye atakaye kubali kufanya kazi ya Mungu, kuna reward itapatikana. Haya ya mwisho, the ministry to the people. Hebrews chapter 13. If you can go there very quickly. Hebrews chapter 13. Nimalize na hiyo. Biblia inasema hivi, Waibrania 13 mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Biblia inasema, "Let brotherly love continue. Do not forget to entertain strangers, for by doing so some have unwittingly entertained angels." Unasikia hiyo? Huduma kwa watu huwa ni huduma kwa malaika. Ministry unto the people. Ukiwa hupendi, na nitakuonyesha maana hapo chini inasema verse 3, "Remember the prisoners as chained with them, those who are mistreated, since you yourself are in the body also." Unajua kwa nini unafaa uhudumie watu? Kwa sababu hao wako na shida, wana mwili kama yako. Na Biblia inasema kwa sababu bado uko kwa huu mwili, kuna uwezekano shida zile zimepata wengine zikakupata. Unapohudumia watu, you are planting seeds. Ni mbegu unapanda za maisha ili ukwepe shida ambazo zimepangwa for you in the future. Hey, am I speaking to somebody? Na kwa hivyo Biblia inasema kwamba wengine wenu mumehudumia watu, msipojua munahudumia malaika. Unakaribisha mtu kwako, usipojua ni malaika wa Mungu ametumwa kwako. Mimi nakumbuka, na hii ni kitu huwa naambia watu, nikiwa Mombasa nilipigiwa simu, nilikuwa nahubiri Mombasa some years back. Nikapigiwa simu na mhubiri mmoja alikuwa anatoka Nairobi, akaniambia nimetumwa Mombasa na Mungu. Na nilipotumwa Mombasa nikaulizia namba mtu mmoja akaniambia najua mtu anaitwa Pastor Ben, na ukienda huko Pastor Ben atakusaidia. Huyo mhubiri akanipigia simu tena akiwa kwa bus amefika. Nikaenda mahali alikuwa, nikamuuliza sasa mhubiri unatakaje? Akaniambia nimetumwa na Mungu. Nikamuuliza kwani hukukuja na kitu? Akaniambia hapana. Mungu ameniambia nikuje na nimekuja tu. Sasa nikaanza kupiga mahesabu hapo. Atalala wapi? Okay, nilikuwa na mahali anaweza lala kwangu, lakini sikuwa nataka. Chakula, yani sasa nimeongeza ugali niwe na pika times 2. Na nikimwangalia hivi ni wale watu wanakulanga. Unajua you can know. Alikuwa kijana. Nikajua huyu kijana vile anakaa ni mkate mzima asubuhi, ugali. Ai, nilipopiga mahesabu nikamwambia sasa kuna ka prayer center mahali fulani, wacha nikupeleke huko. Nikamchukua nikampeleka ka prayer center. Akiwa huko kaniambia, nina njaa sana, niletee sukari. Nikaanza kusema hii sumbua sumbua. Mungu amemtuma, kama Mungu amemtuma si ampe sukari. Kwa nini aje aniitishe sukari? Yenyewe nilinunua nikaenda na shingo upande. Nikamwambia tafadhali, mimi am a busy man, usinipigie simu tena. Akanipigia baadaye. Akaniambia niletee koko. Nikaanza huyu ni sumbua sumbua, mhubiri ametumwa, ana Mungu akae na Mungu wake. Simu zake naziona naziangalia. Najua watu wengine mnafanyanga hivyo. Naangalia simu najifanya niko busy sichukui. Mtu mmoja akaenda akampata huko, mzee mmoja akampata huko kwa prayer center. Akamchukua akampeleka kwa nyumba yake. Mzee ni ambaye alikuwa tu anajaribu jaribu maisha. Let me tell you, nikaenda kutembea huko baada ya muda. Huyo pastor akaniambia, hey, nimeanzisha ushirika huku, uko na watu wengi, maana wewe ndio ulinikaribisha kuja uhubiri ushirika. Nikaenda, mwenye hiyo nyumba akasimama kabla nihubiri kutoa testimony. Akasema tangu nimkaribisha huyu mhubiri, nimenunua ploti mpya, ploti nyingine nimejenga, pesa zimetoka from nowhere, saa hii ninaweza kujiita tajiri. Guy, niliketi hapo, niliingiwa na baridi. Hata mahubiri ni kama ilifutika. Nikiwa nimeketi hapo nauliza, akahesabu, akahesabu, akasema vile watoto wake wamefunguliwa njia za kwenda ng'ambo, miezi 4 ama 5 tu peke yake. Nikiwa hapo Mungu akaniambia, hiyo baraka yote nilikuwa nimekuwekea, but you refused it by not allowing this man to come to your house. Sasa ni watu wangapi hapa Ben alitumwa kwako ukazima simu?
Ama mhubiri hapa akatumwa kwako wacha nitoe hii nimalize. Maana naona time yetu imeenda sana. Na sisemi hii kujipigia debe, lakini wacha niwaambie testimony yangu na Pastor Edward hapa. Kuna one of you hapa alikuja akaniambia Mungu ameniambia niwe na kusupply na gas for 1 year. Muujiza kama huo sio mdogo na sio mchache. Sasa nilikuwa nakamaliza, hata sasa siogopi. Wajua kitambo unapitia kitchen kuangalia vile wanapika. Kwanza siku moja nilipitia hapo nikapata maid ameweka inaitwa nini, mahindi. Naleta kelele mingi sana. Kwa nini msinunue makaa ya 20? Unaita mama hapo kumwambia vile makaa ya 20 inafaa ipike githeri. Lakini gas ilipokuja nikasikia moyo umepona. That man usually comes, kuna mambo alikuwa amesema Mungu amtendee. I'm telling you, sitaki kuitaja sana, but I'm telling you to the dot, God has done it. Akafika mahali akaniambia mwaka wako umekwisha, sasa nataka kupatia mchungaji mwingine. Nilisikia vibaya yenyewe, nikataka kutoa unabii hapo. Mungu anasema rudia tu, rudia hivyo umefanya. Lakini nikamwambia kama Mungu amesema hivyo it's okay. Alipoenda Mungu akamuongelesha akamwambia sasa sio tu Pastor Edward, pia ongeza Ben hapo. Mtu, na sisemi hivyo kujipigia debe, najaribu kumaanisha ni watu wangapi wamekuja kwako, Mungu amewatuma kwako, umekosa kuchukua nafasi yako. The Bible is very clear. Ati msiache mumue watu wa kuentertain strangers, because in doing so you have entertained an angel. Umeleta malaika katika nyumba yako. Kuna watu wanatumwa kwako, Mungu akitaka akupatie funguo ya kufungua mlango fulani kupitia hao watu, na uko na uwezo lakini unakosa kuwasaidia. Mimi msichana mmoja alikuja, tulikuwa tumeketi hapa kanisani, akaniambia nataka kwenda shule. Nilikuwa na 2000 kwa mfuko. Akaniambia naenda shule ya walimu. Nikamwambia sasa mimi sina chochote, nitakuombea tu maombi, maana unategemea ukiwa pastor watu wakija kwako walete baraka ili wabariki. Mungu akaniambia hiyo 2000 uko nayo kwa mfuko mpatie. Na nilikuwa hiyo wiki ninaomba Mungu atupatie pesa na my wife ya kulipa shule yake. A lot of money. The moment I agreed to give the 2000, maana nilipeana, mahali my wife alikuwa walikutana na mtu akamwambia, shule unarudi lini? Ni pesa ngapi unahitaji? That day she was given over 60,000 because I gave 2,000. That is how God works. Atakuletea watu aone vile utareact. But in the process anataka kukufungulia mlango mwingine as long as you are entertaining one person. Hey, am I speaking to somebody? Kuna huduma tumepewa na Mungu ya kufikia watu. Watu walio wagonjwa enda uwaone. Jana, hata sio jana, ilikuwa Wednesday. Namaliza na hii maana time naona imeenda kabisa. Wednesday nilikuwa nimeenda Nakumatt Karen kuhubiri asubuhi. Na nilikuwa kuna mtu alikuwa ameniambia ni mgonjwa mahali fulani na ni mtu wa familia. Nikawa sitaki kwenda kumuona kwa sababu sikuwa na pesa na sikuwa nataka kwenda tu hivyo. Lakini Mungu akasisitiza sana, nikihubiri Nakumatt, Mungu akasisitiza sana. Tule tu pesa kidogo, nilikuwa na tupesa kama 500, nifanye shopping tu niende nimuone. Nikamaliza kuhubiri Nakumatt, wanafanyikazi wakaanza kwenda kwa sehemu zao. Nikachukua kakikapu. Mmoja akaniambia wacha nikusaidie kubeba kikapu unapochukua vitu zako. Akaniambia na chochote unachukua ninalipa. Chochote unachukua ninalipa. Nilifanya shopping ya 3000. Mungu akaniambia hivyo ndivyo nilikuwa nataka, enda sasa uone huyo mama. Do you know God has his own people? He has set somewhere to bless your life. Nikaenda, mama akafurahia, maana nilipata ako peke yake, ako na upweke, hana vitu zingine. Akaniambia Mungu akubariki. Sikumwambia hadithi, nilikuwa sitaki kuja. Akinibariki nilikuwa napokea hizo baraka, na mimi nasema ninapozipokea, huyo aliyeninunulia hii shopping tugawane nusu kwa hudumia watu. Geukia mtu mwambie hudumia watu. Serve people. Yesu akasema nilikuwa mgonjwa, mlikuja kunitazama. Nilikuwa nimefungwa, mkaja kunitazama. Nilikuwa sina chakula, mkanipa chakula. Nilikuwa mimi ni mgeni, mkanikubalia. Nilikuwa mimi niko katika jela, mkaja kunitembelea. Wakamuuliza tulifanyaje hii? Akasema mukifanyia mmoja wa hawa mambo haya mnanifanyia mimi.
Najaribu kuzungumza na mtu aliye mahali hapa, tafadhali enda Kenyatta utembelee mtu. Tafadhali enda Kiambu tembelea mtu. Tafadhali enda Nazareth ona mtu mgonjwa. Maana Biblia inasema kwamba tuna miili kama yao. Na kwa hivyo wakati uko kwenye taabu, unaweza kumbusha Mungu, mwambie nilitembelea mtu mgonjwa, nipone na huu ugonjwa. Na Mungu kwa hiyo record, he is going to heal you. Ataponya mwili wako, atakuondolea taabu, atakuondolea shida na mateso. Na kwa hivyo kila mmoja ambaye anasikia sauti yangu siku ya leo mahali hapa, ni vizuri kuelewa kuna huduma aina tatu Mungu anataka tufanye. Ya kwanza tumesema ni kumhudumia yeye akiwa Mungu. Ya pili ni kazi yake. Tafadhali tusichoke kufanya kazi ya Mungu. Biblia inasema unapofanya kazi ya Mungu, do it as if you are doing it unto God. Kwa hivyo ninapohubiri, ninafanya kwamba kama nahubiri kwa sababu ni Mungu ameniambia nihubiri. Na kwa hivyo sihubiri kwa sababu ya nikipata mtu ananichukia, nipate mtu ambaye hanipendi, I will still continue preaching because it is God who told me to preach. Ukifanya kazi ile unafanya, iwe uko kwa kikundi fulani ama unafanya kazi ya kujitolea hii katika hii kanisa, watu wa kuingilia, usiache, wachana na watu. Jua ni Mungu alikuitia hiyo kazi, fanya na bidii. Na nasema hivi, Biblia inasema atakayeaminika na kidogo ataaminiwa na kikubwa. Huwa ninasema hivi, ile kazi ninafanya CFF, nikiaminika kwa hiyo kazi, Mungu atainua kiwango yangu. Kwa hivyo ukipewa nafasi ya kuombesha, ombesha kama hautaiombesha tena. Ukipewa nafasi ya kuongoza ibada, iongoze ukiwa prepared. Ukipewa kazi yoyote katika nyumba ya Bwana, do it as if you are doing it unto God. Naye Mungu ukiaminika kwa kidogo, anaenda akikuinua to the next level, to the next level, mpaka sasa ufike mahali uitwe international person. Hey, am I speaking to somebody? Na kwa hivyo kila mmoja ambaye anasikia sauti yangu, tafadhali usichoke kwa ile kazi unafanya. Na kama uko hapa, huwa kuna mhubiri unasaidia huko nyumbani, endelea hivyo hivyo, because with time God shall reward you. Na pia tukumbuke wale wako na shida, walio na mateso. Leo Shujaa Day, tembea hata kama ni Kenyatta, hata kama huna mtu, enda huko, tembea ukiwaombea, tembea ukiwapatia encouragement, waambie Mungu atakutoa mahali hapa, Mungu ana uwezo wa kukuponya. Mimi nakumbuka nilikuwa Kenyatta about 10 years ago, na ilikuwa Christmas. Nimelala pale nasubiri watu, hakuna mtu alikuja. Wale wa Riba Hassan Derebo Shanta wa Tangs ambao ndio sisi, hakuna alikuja. Do you know who came? Wahindi wakiwa wamebeba mikate. Niliona Wakristo January wanakuja wanakuwekelea mikono wakikuambia, hata kama hatukukuja na juice, hata kama hatukukuja na matunda, pokea, pokea. Yaani unapokea, lakini mwili saa hiyo unataka juice. Hapa naenda kuambia mgonjwa ati upokea juice ya kiroho. Hapo hakuna juice ya kiroho. Mpatie physical juice. Akunywe laibena mpaka unaona macho imefunguka. Lakini kwenda unasema ni juice ya kiroho umereha. Mpaka karibu niongee Kikuyu umerehe. It's very wrong. Hebu geukia mtu mwambie itabidi ubebe Lucozade. Kuna watoto itabidi usomeshe. Kuna watoto itabidi upatiane pesa waondoke katika mahali walipo. Bwana asifiwe. Hebu tusimame na miguu yetu. Let us stand. Nilipokuwa naandaa hii ujumbe, Mungu amenizungumzia mambo mawili ambao nitaita watu hapa. Akaniambia kuna watu wanafanya kazi yake lakini wanapigwa. Every time ukifanya, pengine unaenda kuombea watu ama unaenda kusaidia watu, baadaye nyumba yako inapigwa. Unapata mambo mengi yakitendeka. Tutakuombea siku ya leo. Na Mungu akaniambia watu ya aina ya pili, na akaniambia watakuwa katika ibada hii. Watu ambao uhusiano wao na Mungu hauko sawa. Na kuna watu exactly 30 people in this service. And I know what I'm saying. Ambao your relationship with God is not proper. You know it. Hata haina haja nihubiri sana nikuelezee wewe ni nani. Nitakuita hapa baadaye. Ambao utasema nitatengeneza uhusiano wangu na Mungu na atasikia maombi yako. Lakini kwa sasa ningetaka wale ambao ukienda kufanya kazi ya Mungu huo unagongwa, kimbia kwa haya madhabahu. The Lord said he is going to defend his people.
As long as you go out there, unafanya kazi ya Mungu alafu unapata mambo imeharibika in your house. Ni Mungu aliniambia watu hao ni waite. Because today is your day in the name of Jesus. Ninakupenda Bwana, ninakupenda Bwana, ninakupenda Bwana, ninakupenda. Oh, usiniache Bwana,
Usiniache Bwana, usiniache Bwana, usiniache Bwana,
Usiniache Bwana. Inua mikono yako unapomwabudu na huu wimbo. Usiniache Bwana, usiniache. Oh, twende na wewe Bwana, twende na wewe Bwana, twende na wewe Bwana,
twende na wewe Bwana.
Oh, twende na wewe Bwana, twende na wewe Bwana, twende na wewe Bwana, twende na wewe Bwana. Tunapoabudu wimbo huo, nitapatia wale wengine nafasi. Nataka waje kwa haya madhabahu. Ndio umeokoka, lakini unajua kuna mambo umefanya ama uhusiano wako hauko sawa na Mungu. Usijifiche Mungu. Just come. And because of time, just rush from wherever you are. Unamwambia Mungu, I have done sins. Najua na kufanyia kazi, huwa nakaa kwa nyumba ya Mungu, ndio natenda mema kwa watu, lakini my relationship with you is not very good. Panda kwa haya madhabahu. Climb here in this altar. Oh, ninakupenda Bwana, ninakupenda Bwana, ninakupenda Bwana,
Ninakupenda Bwana.
Oh, ninakupenda Bwana, ninakupenda Bwana. Inua mikono unapoabudu mbele za Bwana. We worship him today.
Ninakupenda Bwana.
Oh, ninakupenda Bwana, ninakupenda Bwana, ninakupenda. Na kama hujaokoka, ninakupa nafasi hii ukasimame hapa karibu na mimi. If you're not saved, utasimama laini ya mbele kabisa. Kama unajua umerudi nyuma, umefika mahali ambapo unasema mimi nataka kuokoka tena, nataka utengeneze laini hapa mbele ya hawa wametokea. Kama hujaokoka, ninakusubiri mahali ulipo, just come. Na nyinyi mmetokea hapo, muendelee kuomba hapo mko. Kama umesimama hapo nyuma, please continue praying. The Lord is moving in this place. The anointing of God is here. Kidogo. Kama uko hapa hujaokoka, nitakupa nafasi hii ukaweze kutokea mahali hapa. Hapa nimesimama, just come where I am. If you're not saved na unamwambia Yesu Kristo nataka kuokoka, utasimama laini ya mbele kabisa. Maana kuna watu hapa hawajaokoka pia na wanamwambia Mungu nataka kuokoka, na Mungu atakusaidia, atakuondolea.